Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya saa na wakati kama huu aliyotupa wa kulileta neno lake na kulifundisha neno lake ambalo ametupa. Mimi ni mchungaji Godbless Mwanga ambaye ninakwenda kuwaletea neno la Mungu kupitia katika channel yetu ya NY TV. Na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wote ambao wamekuwa wanafuatilia masomo ambayo nimekuwa nikiyafundisha kupitia channel hii ya NY TV. Najua kabisa Mungu amewabariki watu wengi sana kupitia katika channel yetu hii. Tulikuwa tunawafikia watu wachache, tunawahubiria wachache pale kanisani, lakini sasa kupitia channel yetu ya NY TV tumeona tunawafikia watu wengi. Na ninawashukuru sana wote ambao mmekuwa mnafuatilia kila siku ya Ijumaa tunapokuwa tunarusha masomo haya. Na leo tunaendelea na somo letu linaloitwa maombi ya maungamo. Maombi ya maungamo. Kama jinsi ambavyo tumekwisha kuanza utangulizi wa somo hili, na ukitaka kuelewa vizuri mtiririko wa hili somo ni vizuri ukarejea nyuma ukaangalia na kusikiliza kile ambacho nimekwisha kukifundisha kwa habari ya maombi ya maungamo, kwa sababu usiposikiliza hapo mwanzo ni ngumu kuelewa tunavyokuwa tunaendelea, kwa sababu nimekuwa nikijenga msingi ambao utakusaidia kuelewa kile ambacho Mungu anataka kutufundisha kwa habari ya maombi ya maungamo. Nianze kwa kusema kama ambavyo nimekwisha kusema katika utangulizi ya kwamba maombi ya maungamo ni maombi ambayo unakisema kile Mungu alichokisema kwa ajili yako. Ni kukisema kile Mungu alichokisema kwa ajili yako, au ni kukisema kile ambacho Mungu amekifanya kwa ajili yako kupitia Yesu Kristo. Maana yake unakisema kile Mungu alichokisema kwa ajili yako, au kwa namna nyingine unakiri kwa kinywa chako, unakiri kwa kinywa chako kile ambacho Mungu amekisema kwa ajili yako. Unakitamka kwa kinywa chako, unakiamini, alafu unapokiamini unakitamka sasa kwa kinywa chako. Unapofanya hivyo unafanya maombi ya maungamo. Na leo tunaingia kipengele cha pili kinachosema umuhimu wa maombi ya maungamo. Tunaenda kuanza kujifunza juu ya umuhimu wa maombi ya maungamo. Na tutaanza moja kwa moja na hicho kipengele au hicho hilo somo la maombi ya maungamo kwa kuangalia umuhimu wa maombi ya maungamo. Tuanze moja kwa moja. Umuhimu wa maombi ya maungano. Namba moja, maombi ya maungamo yanahamisha kilicho tayari na kilicho halisi katika ulimwengu wa roho na kukileta kiwe halisi katika ulimwengu wa mwili. Haleluya. Haleluya, haleluya. Nimesema umuhimu wa maombi ya maungamo. Namba moja, maombi ya maungamo yanahamisha kilicho halisi katika ulimwengu wa roho na kukileta kiwe halisi katika ulimwengu wa mwili. Sasa ili uweze kunielewa vizuri jinsi huo uhamisho unavyofanyika kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja katika ulimwengu wa mwili kwa kutumia maombi ya maungamo, yako mambo muhimu ambayo unatakiwa uyaelewe. Cha kwanza, unatakiwa uelewe kwamba tunaishi katika ulimwengu wa aina mbili. Kuna ulimwengu wa aina mbili. Kuna ulimwengu wa roho Ambao katika huo ulimwengu wa roho Mungu anaishi katika huo ulimwengu wa roho. Yesu Kristo anaishi katika huo ulimwengu wa roho. Neno la Mungu linaishi katika huo ulimwengu wa roho. Maana neno lenyewe, hata neno lenyewe ni roho. Kwa hiyo linaishi kwenye ulimwengu wa roho. Mungu anaishi kwenye ulimwengu wa roho. Neno linaishi kwenye ulimwengu wa roho. Malaika wanaishi kwenye ulimwengu wa roho. Ni ulimwengu wa wenye roho, wanaishi katika huo ulimwengu. Lakini kingine unachotakiwa kukijua ni kwamba mwanadamu vile vile ni roho. Mwanadamu ni roho inayoishi katika ulimwengu wa roho kama Mungu anavyoishi katika ulimwengu wa roho. Na mwanadamu ni roho inayoishi katika ulimwengu wa roho ndani ya mwili unaoishi katika ulimwengu wa mwili. Yaani mwanadamu ni roho, lakini hiyo roho inaishi ndani ya mwili. Na huo mwili ambao roho inaishi ndani yake, huo mwili unaishi kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo unaona hapa, ukiniangalia unaona mwili. Ukiniangalia hapa unaona mwili. Huu ni mwili unaoishi katika ulimwengu wa mwili. Lakini ndani yangu kuna roho ambayo hiyo roho iko ndani ya huu mwili. Na hiyo roho haiishi katika mwili, hiyo roho inaishi katika roho kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ikiwa kuna ulimwengu, kuna hizo ulimwengu za aina mbili, basi kuna jinsi ambavyo kuna mambo yanatendeka kwenye ulimwengu wa roho, lakini katika ulimwengu wa mwili bado hatuyaoni, lakini kwenye ulimwengu wa roho hayo yako halisi na yako tayari na yanaonekana kabisa, lakini kwenye mwili bado hatujayaona. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunataka kuona jinsi ambavyo maombi ya maungamo yanavyohamisha vitu, yanavyofanya vitu vilivyo halisi kwenye ulimwengu wa roho na kuvileta viwe halisi katika ulimwengu wa mwili kwa kutumia hayo maombi ya maungamo. Sasa kwa sababu Mungu anaishi katika ulimwengu wa roho na neno linaishi katika ulimwengu wa roho na roho ya mwanadamu inaishi kwenye ulimwengu wa roho ndani ya mwili linaishi, roho ya mwanadamu inaishi kwenye ulimwengu wa roho ndani ya mwili wa mwanadamu au ndani ya mwili wa udongo. Basi lazima uyatambue haya na kuthibitisha hayo. Tunaweza kusoma maandiko machache. Kwa mfano, tunaweza kusoma katika kile kitabu cha Mwanzo mlango ule wa kwanza na mstari wa 26. Neno la Mungu linasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Mungu akasema, na tumfanye mtu. Mungu akiwa katika ulimwengu wa roho, neno likiwa katika ulimwengu wa roho, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa hiyo ina maana mwanadamu akaumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Yaani akaumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Sasa unaweza ukajiuliza, hivi sasa Mungu anafanana na mimi? Hivi sasa Mungu ana umbile kama nililonalo? Ngoja nikwambie, Mungu hana mwili kama huu tulionao, huu tunaouona. Mungu hana mwili kama huu ambao unauona hapa. Pamoja na kwamba mimi nimeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, lakini Mungu hana huu mwili wa udongo tulionao sisi. Huu mwili wa udongo ni koti tu. Lakini kile ambacho Mungu alikiumba kinachofanana na yeye, chenye sura yake na chenye mfano wake, ni roho ambayo iko ndani ya mwili huu unaouona. Sasa utajuaje? Ni ukisoma katika kitabu cha Yohana mlango ule wa 4 na mstari ule wa 24, Biblia inasema Mungu ni roho. Biblia inasema Mungu ni roho. Ina maana kama Mungu ni roho, na yeye hapo mwanzo alimfanya mtu kwa mfano na kwa sura yake, maana yake ni kwamba sisi tuliumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura yake. Maana yake mwanadamu ni roho. Lakini kinachomchanganya mwanadamu ni huu mwili wa udongo unaoonekana kwa nje, lakini kilicho ndani, roho iliyo ndani, ambayo ndio hiyo ya roho ya mwanadamu iliyo ndani, hiyo roho ina asili ya Mungu. Hiyo roho ina sura ya Mungu. Hiyo roho ina mfano wa Mungu. Hiyo roho imeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Na hiyo roho inaishi katika ulimwengu wa roho na inakaa ndani ya mwili, lakini inaishi katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana mtu akiondoka duniani, mwili unakwenda kaburini. Mwili wa udongo unakwenda kaburini. Mungu haiendi kaburini, inarudi kwenye asili yake. Inakwenda kuishi kwenye ulimwengu wa roho, mahali ambako roho zingine zipo. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa tunasema kazi ya maombi ya maungamo ni kuhamisha sasa kile ambacho kiko tayari, kiko halisi kwenye ulimwengu wa roho, inakileta kiwe halisi kwenye ulimwengu wa mwili, kwa sababu hizo ni ulimwengu mbili tofauti. Nataka nikwambie kitu kinaweza kikawa halisi kwenye ulimwengu wa roho, lakini kikawa bado sio halisi kwenye ulimwengu wa mwili. Na tunaweza kujuaje? Tunaweza kujua tunaposoma na kuelewa tafsiri ya neno imani. Ukisoma na kuelewa tafsiri ya neno imani, utaelewa kwamba kumbe kitu kinaweza kuwa halisi kwenye ulimwengu wa roho, lakini kikawa bado sio halisi, hakionekani katika ulimwengu wa mwili. Hebu tusome tafsiri hiyo ya imani kwenye kitabu cha Waebrania. Tusome Waebrania 11 mstari ule wa kwanza. Waebrania 11 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema hivi, anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Okay. Ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Okay. Hapo tunapoiona imani, tunaona imani inatenganisha ulimwengu wa aina mbili. Inatenganisha ulimwengu wa roho na inatenganisha ulimwengu wa mwili. Inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Okay. Kwa hiyo ina maana kwamba katika ulimwengu wa roho, alichokisema Mungu kwa ajili yangu, alichokisema Mungu kwa ajili yako katika ulimwengu wa roho ni halisi. Katika ulimwengu wa roho ni hakika. Katika ulimwengu wa roho ni bayana. Yani katika ulimwengu wa roho kimekuwa. Akisema Mungu nimekubariki, katika ulimwengu wa roho tayari umekwisha kubarikiwa. Akisema Mungu nimekuponya, katika ulimwengu wa roho ni bayana, yani ni hakika. Tayari uponyaji unaonekana, uko dhahiri, uko wazi kabisa kwenye ulimwengu wa roho. Wewe umeshaponywa, wewe umeshabarikiwa, wewe umeshalindwa. Yani kwenye ulimwengu wa roho tayari alichokisema Mungu kimekuwa. Sasa kwa sababu katika ulimwengu wa roho alichokisema Mungu kimekuwa, lakini utashangaa katika ulimwengu wa mwili hicho ambacho kiko halisi kwenye ulimwengu wa roho bado hatukioni kwenye mwili. Kama Mungu amesema nimekubariki, unashangaa mbona ile baraka Mungu aliyoisema mbona sioni? Mbona bado na struggle? Mbona bado nahangaika? Mbona bado ninatembea na madeni? Mbona bado nadaiwa? Mbona bado sikioni? Mbona Mungu aliniambia nimekuponya, lakini mbona bado kiuno changu kinauma? Mbona bado tumbo linauma? Mbona bado kichwa kinauma?
Lakini umepokea neno la Mungu linasema nimekuponya. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho, ndio maana Mungu akikuponya hasemi nita. Katika ulimwengu wa roho nime, kwa sababu kitendo kimekwisha kutokea. Nimekuponya, nimekubariki. Yani kwenye ulimwengu wa roho hiyo ni past, hicho ni kitu tayari kimeshatendeka, kimepita. Lakini unashangaa kwenye mwili huoni. Lazima uelewe kwamba kuna ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, na vitu vilivyo tayari kwenye ulimwengu wa roho vinatakiwa vihamishwe viwe tayari kwenye ulimwengu wa mwili. Sasa unavihamishaje? Ndio hili somo linaloitwa maombi ya maungamo. Unapofanya maombi ya maungamo, unahamisha kilicho halisi katika ulimwengu wa roho, unakileta kiwe halisi katika ulimwengu wa mwili. Sasa twende taratibu, tuangalie kwamba hata neno la Mungu ambalo ndilo ambalo tunatakiwa kulikiri, lenyewe hilo roho, hilo lenyewe hilo neno ni roho. Neno la Mungu lenyewe ni roho, na kama ni roho basi linaishi katika ulimwengu wa roho. Mungu ni roho na neno analolitamka ni roho. Kwa hiyo analitamka bado linakuwa katika roho. Ukisoma katika kile kitabu cha Yohana mlango ule wa 6 na mstari wa 67, Biblia inasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Unaona, anasema maneno, Yesu anawaambia wanafunzi wake, maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo anataka kutuambia hivi ya kwamba neno la Mungu ni roho na Mungu mwenyewe ni roho. Kwa hiyo Mungu anatamka kilicho roho. Kwa hiyo hivyo vyote ni halisi katika ulimwengu wa roho. Vyote hivyo ni halisi katika ulimwengu wa roho. Lakini vile vile tukisoma kwenye kitabu kile cha Yohana mlango ule wa kwanza na mstari ule wa kwanza, tunaweza kugundua kitu kimoja hapo. Ngoja tusome kitabu kile cha Yohana mlango ule wa kwanza mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Unaona? Anasema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Sasa unaona, kumbe huyu neno tunayemzungumzia, hili neno ambalo ndio tunatakiwa kulikiri, kuliamini na kulikiri. Biblia inasema hapo mwanzo lilikuwa kwa Mungu. Yaani hilo neno ni roho, lilikuwa pamoja na Mungu. Maana vinavyoishi pamoja na Mungu ni vile ambavyo ni roho. Vinavyoishi kwa mbinguni kwa Mungu tayari ni roho. Kwa hiyo anasema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Tuendelee kidogo. Ule mstari wa 10 anasema alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Unaona? Anasema hili neno ambalo tunatakiwa kuliungama katika maombi ya maungamo. Anasema hili neno lilikuwepo ulimwenguni, lakini hakuna aliyeweza kulitambua. Kwa nini hawakuweza kutambua? Kwa sababu lilikuwa katika hali ya roho. Kwa hiyo hamna aliyeweza kutambua. Hakuna aliyeweza kutambua kwa sababu lilikuwa katika hali ya roho. Naomba tusome tena kwenye ule mstari wa 14, anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Unaona? Anasema naye neno akafanyika mwili. Kwa hiyo ina maana hili neno la Mungu lilipokuwa katika roho, siku moja likafanyika mwili, likatoka kwenye ulimwengu wa roho, likadhihirika, likawa dhahiri katika ulimwengu wa mwili. Na walio wanaoishi katika ulimwengu wa mwili wakaliona hilo neno likiwa katika mwili, wakauona utukufu wa Mungu kupitia neno ambalo tayari sasa limetoka kwenye ulimwengu wa roho, limetoka kuwa halisi kwenye ulimwengu wa roho, sasa limekuwa halisi katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho ni halisi, na katika ulimwengu wa mwili sasa limekuwa halisi.
Sasa kilichosaidia au kilichofanya neno lililokuwa katika ulimwengu wa roho likawa limefanyika mwili ni kile ambacho watu wa Agano la Kale walikuwa wanakifanya. Yale maungamo ambayo watumishi wa Mungu kwenye Agano la Kale, manabii waliokuwa wanatabiri, walivyokuwa wanafanya ibada walizokuwa wanazifanya, maungamo waliokuwa wanafanya watu wa Agano la Kale, ndio waliosababisha neno ambalo lilikuwa katika ulimwengu wa roho likafanyika mwili, nasi katika Agano Jipya tukaliona. Haleluya. Kwa hiyo kazi ya maombi ya maungamo ni kuhamisha kilicho halisi katika ulimwengu wa roho na kukifanya kiwe halisi katika ulimwengu wa mwili. Tunapokuwa tunaliungama neno, tunapokuwa tunalikiri lile neno, tunahamisha hicho ambacho tayari ni halisi, tunahamisha kilicho tayari. Kama ni baraka yako ambayo Mungu amekupa na bado iko katika ulimwengu wa roho, unaihamisha kwa kupitia maombi ya maungamo, inakuwa halisi katika mwili. Kwa hiyo tunapofanya maombi ya maungamo, jambo linalotokea ni uhamisho. Tunahamisha kilicho halisi katika ulimwengu wa roho na kukifanya kiwe halisi katika ulimwengu wa mwili. Tunaposoma katika kile kitabu cha Waefeso ule wa kwanza, tuanzie ule mstari wa 3. Biblia inasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Fuatilia hapo. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Unaona hapa kuna vitu vya msingi anavizungumza. Kwanza anatuambia kwamba tumebarikiwa kwa baraka zote. Tumebarikiwa kwa baraka zote. Lakini anasema tumebarikiwa kwa baraka zote, na baraka hizo tulizobarikiwa nazo ni baraka za rohoni, lakini hizo baraka tulizobarikiwa nazo ziko katika ulimwengu wa roho. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni ndani yake Kristo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unashangaa, unaona kwamba mbona tumebarikiwa kwa baraka zote, lakini kwa nini katika mwili hatuoni hizo baraka? Kwa sababu hizo baraka hazitakiwi kuishia rohoni, zinatakiwa kujidhihirisha katika ulimwengu wa mwili, zinatakiwa kujidhihirisha huku katika mwili. Ziko rohoni, katika ulimwengu wa roho, hazitakiwi ziishie kwenye ulimwengu wa roho, zinatakiwa zidhihirike, zinatakiwa ziwe halisi pia katika ulimwengu wa roho, katika mwili zinatakiwa ziwe halisi. Sasa unashangaa kwa nini haziwi halisi? Kwa nini zinaishia kuwa baraka za rohoni? Kwa nini hatuzioni? Shida ni kwamba tunahitaji maarifa ya kuhamisha kilicho halisi katika roho kiwe halisi katika mwili. Na haya maarifa ndiyo haya maombi ya maungamo. Maombi ya maungamo yatahamisha lile shamba lako ambalo Mungu amesema amekupa, lakini bado hujaliona kwenye mwili. Maombi ya maungamo yatalihamisha hilo shamba, utaliona katika mwili. Lile gari ambalo Mungu amekupa lakini bado ni katika ulimwengu wa roho, maombi ya maungamo yatahamisha hilo gari, utalishika katika ulimwengu wa mwili. Zile fedha ambazo Mungu amesema nimekubariki, lakini hiyo baraka hizo fedha hujaziona katika mwili, Maombi ya maungamo ndiyo ambayo yatahamisha hizo fedha, hiyo baraka ya fedha, uanze kuhesabu fedha katika mwili. Ni maombi ya maungamo. Ule uponyaji ambao neno la Bwana linasema kwa kupigwa kwake umepona. Huo uponyaji unauomba lakini haujauona. Maombi ya maungamo ndiyo yatakayohamisha kile ambacho Mungu amekitamka kwa neno lake kiwe halisi kwenye mwili, kiwe halisi kwenye maisha yako. Maombi ya maungamo yatahamisha kilicho halisi kwenye ulimwengu wa roho kinakuwa ni halisi pia katika ulimwengu wa mwili. Kinakuwa sio tarajio tena, kinakuwa sio kisichoonekana tena, kinakuwa ni kinachoonekana, kina balance. Kwenye roho ni halisi, kwenye mwili ni halisi. Kwenye roho nimebarikiwa, katika mwili nimebarikiwa. Kwenye roho nimeponywa, katika mwili nimeponywa. Yaani kunakuwa ni balance, kinachotokea kwenye roho kinatokea na kwenye mwili. Ili kinachotokea kwenye roho kitokee na kwenye mwili, lazima kuwe na transferring, lazima kuwe na transferring, lazima kuwe na kuhamisha. Tunahamishaje? Tunahamisha kwa kufanya maombi ya maungamo. Tunahamisha kwa kukiri kilicho halisi katika roho. Tunahamisha kwa kuamini na kukiri kwa vinywa vyetu kilicho halisi katika roho. Kwa hiyo tunapokuwa tunakiri, tunapokuwa tumeamini kilicho halisi katika roho, kilicho halisi katika roho tukakiamini na tukaanza kukikiri kwa vinywa vyetu, hiyo ndio njia ya kuhamisha kilicho halisi kwenye roho ili kiwe halisi katika mwili. Maombi ya maungamo yanahamisha kilicho halisi katika roho ili kiwe halisi pia katika mwili. Kwa hiyo tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, lakini ili tuione hiyo baraka ni lazima tufanye maombi ya maungamo, ndio tunaweza tukaiona hiyo baraka katika maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio namna pekee ya kuweza kuona kilicho halisi. Ndio maana Mungu akishatamka neno lake imekuwa. Yaani imekuwa kwa Mungu tayari imekwisha kufanyika. Lakini unashangaa kwa nini tunarudi tena kumdai Mungu ambacho yeye tayari kwake imekuwa. Hakuna neno ambalo Mungu amelisema halafu linasubiriwa. Labda liwe ni neno ambalo majira yake hayajatimia. Labda hilo neno limefungwa katika majira kwamba litatimia katika majira fulani. Lakini kama ni neno ambalo tayari Mungu amekwisha kulitamka na halijafungwa kwenye muda, hilo linatakiwa liwe dhahiri katika maisha yako. Hilo linatakiwa liwe dhahiri. Kama ni baraka ambayo Mungu amekwisha kuitamka, kama ni uponyaji ambao Mungu ameutamka kwa neno lake, huo unatakiwa uwe dhahiri kwenye maisha yako. Sasa unakuwaje dhahiri? Lazima ujue, lazima uwe na maarifa ya kuhamisha kilicho katika ulimwengu wa roho, ukihamishe kije katika ulimwengu wa mwili, kiwe dhahiri. Kilicho halisi kwenye ulimwengu wa roho kiwe halisi katika ulimwengu wa mwili. Mara nyingi tunapoteza muda, tunamlilia Mungu, tunasema Mungu, Mungu nisaidie. Mungu akiangalia anasema mbona nimeshakusaidia? Mungu nipe, Mungu nibariki. Mungu akiangalia anasema mbona nimeshakubariki? Kwa sababu kwa Mungu ni halisi. Katika ulimwengu wa roho kwa Mungu ni halisi. Mungu anachotaka wewe ni kwamba uhamishe kilicho tayari kwako, uhamishe. Hamisha huo uponyaji, hamisha hiyo baraka, hamisha hicho unachomwomba Mungu ameshakupa, kihamishe kwa kufanya maombi ya maungamo, kihamishe kwa kulikiri neno lake, kihamishe kwa kuamini na kulikiri neno lake. Hiyo ndio namna ambavyo unahamisha kilicho halisi kwenye ulimwengu wa roho, unakileta kinakuwa halisi katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Neno la Mungu ni mwanga wa njia zetu. Tunapokuwa tunalikiri, unakiri neno la Bwana, unalikiri neno la Bwana, unaliamini na kulikiri. Unasema neno lako ni taa, Neno lako ni taa ya miguu yangu. Neno lako ni mwanga wa njia zangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu. Neno lako ni mwanga wa njia zangu. Unashangaa, unashangaa, unashangaa kwamba mambo yanatokea katika ulimwengu wa mwili. Unashangaa hiyo nuru inakuwepo pia. Ukifanya mambo unaona yana mwangaza, unaona yana nuru. Kwa nini? Umehamisha ile nuru iliyoko kwenye ulimwengu wa roho, imeingia mpaka kwenye fahamu zako, imeingia kwenye kazi zako, imeingia kwenye biashara yako, imeingia kwenye huduma yako, imeingia kwenye kazi yako. Kwa sababu gani? Unaihamisha kwa kutumia maombi ya maungamo. Unakiri kile ambacho Mungu ametenda kwa ajili yako, na kwa sababu kimeshatendwa kwa ajili yako, kiko halisi katika ulimwengu wa roho. Kazi yako ni kukihamisha kwa kutumia maombi ya maungamo. Mungu akubariki sana wewe ambaye umeendelea kusikiliza masomo haya. Na wiki ijayo tutakaporudi tutaendelea kuangalia vipengele hivi vya umuhimu wa maombi ya maungamo, kama ambavyo tumeangalia kipengele kimoja siku ya leo, ya kwamba kazi ya maombi ya maungamo ni kuhamisha kilicho halisi katika ulimwengu wa roho na kukifanya kiwe halisi pia katika ulimwengu wa mwili. Maana katika mwili tunakihitaji pia, kama jinsi ambavyo tunakihitaji kwenye roho, ndivyo ambavyo tunakihitaji katika mwili. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba neno lako hili likawe taa ya miguu ya wote ambao wanalisikiliza. Neno lako hili likawe mwanga wa njia zao, likawamulikie, likawaonyeshe, likawaongoze katika maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Bwana Yesu awabariki sana.